Right now wamekuwa ni wasanii tishio kwa sasa kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava, na hii ni baada ya kila msanii kusimama kama solo artist, wakiachana na mfumo waliokuwa wakiutumia zamani wa kuachia ngoma zao kama bendi, ambapo mpaka sasa tumeona msanii Abdulkiba akiachia ngoma yake ya Shelikoko aliyomshirikisha msanii Gnako Walawala, ambayo mpaka sasa inafanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. Then tukamwona msanii Killy naye pia akidropisha ngoma yake inayokwenda kwa jina la Gubu aliyomshirikisha msanii King of Bongo Flava, I mean mtu mzima Alikiba. Then akaachia kolabo yake ya kwanza Official International aliyomshirikisha msanii Nyanda pamoja na msanii Singha all the way kutokea kule nchini Nigeria kwenye ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Amenika, na mpaka sasa ngoma hiyo inafanya vizuri sana kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava na East Africa kiujumla. Lakini pia tukaona msanii K2ga naye pia akiachia kichupa chake kinachokwenda kwa jina la Unaniona. Pia tukaona msanii Cheed akiachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la For You aliyomshirikisha msanii Mario. Ebana, ngoma zote nilizokutajia za wasanii hawa kutoka ndani ya record label ya KingsMusic zilipata mapokezi makubwa na still now zinafanya vizuri ndani na nje, na pia kwenye platform tofauti tofauti za kimuziki za ndani na pia za nje. Lakini pia katika listi hiyo ya wasanii hao wa KingsMusic, msanii Tommy Flavour yeye bado hajaachia official song mpaka sasa ndani ya record label hiyo ya KingsMusic tangu atambulishwe na msanii Alikiba. Lakini kumekuwepo na video clip pamoja na picha kadha wa kadha zikimuonesha msanii Tommy Flavour akiwa location tofauti tofauti akishoot video za ngoma zake zinazotarajiwa kuachiwa official siku ya uzinduzi wa studio kali na ya kisasa kutoka kwa KingsMusic. Lakini pia good news kwa mashabiki wa KingsMusic na mashabiki wa Tommy Flavour, kuna ujio wa kolabo mpya kutoka kwa msanii Tommy Flavour akimshirikisha msanii Rude Boy aliyekuwa akiunda kundi la P Square all the way kutokea kule Lagos nchini Nigeria, na kolabo hii inatarajiwa kuachiwa mwaka huu, maana kwa taarifa zilizopo ni kwamba project hii tayari imeshakamilika, bado tu kuiachia rasmi kwa mashabiki. Ebana, una mtazamo gani kuhusiana na kolabo hii ya mtu mzima Tommy Flavour akiwa amemshirikisha msanii Rude Boy kutokea kule nchini Nigeria? Lakini pia una mtazamo gani kuhusiana na moto huu ambao vijana wa KingsMusic wanao kwa sasa kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava? Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1 on social network, na cha muhimu usisahau kubonyeza subscribe button iliyopo chini ya video yako, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time. Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.